Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Miongoni mwa tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, zaidi ya dola bilioni 4 zahitajika kunusuru Afghanistan na nchi jirani. Kiasi hicho cha fedha kimetangazwa leo na Umoja wa Mataifa na wadau wake. Jeshi la Afrika Kusini la kusanya vijinasaba au DNA za walinda amani wake wanaokwenda kuhudumu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama njia ya kubaini baba wa watoto waliopatikana baada ya mama zao kubakwa na walinda amani. Na leo basi mashinani tutaelekea nchini Djibouti kuangazia jinsi msaada kutoka mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD ulivyosaidia kukwamua biashara ya samaki. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 11 mwezi Januari mwaka 2022 na mimi Assumpta Massoi nikukaribisha katika habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa nchini Marekani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu tulizokuandalia siku ya leo. Umoja wa Mataifa na washirika wake hii leo wamezindua mpango wa kusaidia watu milioni 28 wenye uhitaji mkubwa wa misaada ya kibinadamu nchini Afghanistan pamoja na nchi nyingine jirani. Taarifa iliyoandaliwa hapa studio inasomwa kwako na Happiness Mbalanjo wa redio ya shirika Radio Uhai FM ya Tabora nchini Tanzania.
Uzinduzi huo umefanyika jijini Geneva, Uswizi, ambapo Umoja wa Mataifa na mashirika matano yasiyo ya kiserikali wamelenga kuwasaidia wananchi milioni 22 wa Afghanistan pamoja na Waafghani milioni 5.7 wanaoishi kama wakimbizi katika nchi tano za jirani sambamba na jamii za wazawa zilizowakaribisha. Majanga ya kibinadamu yanaendelea kuikabili nchi hiyo ambapo taarifa zinaeleza kuwa nusu ya watu wanakabiliwa na njaa kali, zaidi ya watu milioni 9 wamekimbia makazi yao, mamilioni ya watoto hawaendi shule, ukiukwaji wa haki za kimsingi za wanawake na wasichana, wakulima na wafugaji wanataabika, huku kukiwa na ukame mbaya zaidi kuwahi kutokea kwa miongo kadhaa na uchumi unazidi kudorora. Na kama hayo hayatoshi, makumi ya maelfu ya watoto wako katika hatari ya kufa kutokana na utapiamlo, huku huduma za kimsingi za afya zikiporomoka. Mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya dharura, OCHA, Martin Griffiths, akizungumza katika uzinduzi huo, amesema
Times the amount needed and actually fundraised in 2021.
Ujumbe wangu ni wa dharura. Msiwafungie mlango watu wa Afghanistan. Mashirika ya kibinadamu yako tayari na yanafanya kazi licha ya changamoto.
This is a stopgap, an absolutely essential stopgap measure that we are putting in front of the international community today.
Tusaidie kuongeza na kuzuia kuenea kwa njaa, magonjwa, utapiamlo na hatimaye kifo kwa kuunga mkono mipango ya kibinadamu tunayozindua leo.
Without this being funded, there won't be a future. We need this to be done. Otherwise, there will be outflow, there will be suffering.
mpango huo uliozinduliwa unahitaji dola bilioni 4.44, ikiwa ni kiwango kikubwa zaidi cha msaada wa kibinadamu kuwahi kuzinduliwa. Kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa linalowahudumia wakimbizi UNHCR, Filippo Grandi, anasema
Is to stabilize the situation inside Afghanistan, and
Jumuiya ya kimataifa lazima ifanye kila iwezalo kuzuia maafa nchini Afghanistan, ambayo si tu yanaongeza mateso, lakini pia yatasababisha watu wengi kuhama katika nchi hiyo na katika eneo lote.
including that of displaced people who are displaced inside their country. Also, to prevent a larger refugee crisis, a larger crisis of external displacement.
Wakati huo huo, lazima pia tuongeze mwitikio wa haraka katika kuunga mkono wakimbizi na jumuiya ambazo zimewahifadhi vizazi. Mahitaji ya wakimbizi hayawezi kutupiliwa mbali, wala ukarimu wa nchi zinazowahifadhi hauwezi kuchukuliwa kirahisi.
It is key, I think, not to forget that there is a regional dimension.
Wanahitaji kuungwa mkono na wanauhitaji leo.
ikiwa kiwango hicho cha fedha kikipatikana, mashirika ya misaada yanaweza kuimarisha utoaji wa msaada wa kuokoa maisha, wa chakula na kilimo, huduma za afya, matibabu ya utapiamlo, makazi ya dharura, upatikanaji wa maji na usafi wa mazingira, ulinzi na elimu ya dharura.
Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, jeshi la Afrika Kusini limepeleka timu yake kwenye ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo MONUSCO ili kuchunguza vijinasaba vya watoto na wanawake waliobakwa na walinda amani ili hatimaye kuthibitisha iwapo watuhumiwa ni walinda amani kutoka Afrika Kusini na kisha watoto hao watambue baba zao na pia kupatiwa malezi. Taarifa ya Arnold Kayanda inafafanua zaidi.
Sakata la ukatili wa kingono unaofanywa na walinda amani wa Umoja wa Mataifa kule wanakohudumu limesababisha Afrika Kusini, ambayo nayo ina walinda amani wake huko DR Congo, ichukue hatua kuhakikisha sio tu kitendo hicho kinatokomezwa, bali pia watoto wanatambua baba zao sambamba na malezi. Kanali Janina Els, mkuu wa kitengo cha sheria katika jeshi la Afrika Kusini SANDF,
Our team is currently deployed here in the to oversee the collection of DNA samples of mothers and children in respect of those cases where paternity and maintenance support claims
anasema hivi sasa timu yetu iko hapa kwenye ujumbe wa MONUSCO kusimamia ukusanyaji wa sampuli za DNA za akina mama na watoto kwa ajili ya kutambua baba halisi Wa mtoto na madai ya matunzo ya mtoto. Mkurugenzi wa uamuzi wa kitabibu kutoka jeshi la Afrika Kusini, Brigadier General D Temperhof, anasema
But we have started in 2017 collecting DNA samples from every male deploying soldier to a UN mission.
wameanza kazi hiyo tangu mwaka 2017 kukusanya sampuli za vinasaba kutoka kwa kila mwanaume mlinda amani anayekwenda kwenye ujumbe wa Umoja wa Mataifa.
This is done before they deploy and is kept in a paternity focal point in a central place in South Africa.
Hii inafanyika kabla hawajaenda na hii inatuwezesha kushughulikia madai yoyote kutoka kwa mama mwenye mtoto DRC ya kwamba kuna baba wa Afrika Kusini.
This enables us to immediately address an allegation from the mother of the child that comes from the DRC in a UN mission that there's a South African father in the mix.
Hivyo tunaweza kumpata haraka mtuhumiwa au kuthibitisha kuwa askari wetu hana kosa.
We can immediately match the DNA and catch a perpetrator or prove our soldier to be innocent.
Yewande Owadia ambaye ni mkuu wa nidhamu MONUSCO anasema
Really does enhance accountability.
hatua hiyo inamaanisha uwajibikaji.
This is a way for the victims, those who are involved in the process, can see that the member state is truly willing to address paternity claim and SEA.
Hii ni njia ambayo wadai na wale wanaohusika kwenye mchakato wanaona kabisa kwamba nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa zimejizatiti kushughulikia madai ya malezi kutoka kwa baba na pia kutokomeza ukatili wa kingono. Kwa Christine Besong ambaye alikuwa mchechemuzi wa haki za manusura wa ukatili wa kingono, mchakato huu uko wazi kwa kuwa manusura wanafahamu matarajio yao na mchakato mzima wa kile kinachofanyika.
They know what to expect. They understand the process. Once you know what is at the end of the tunnel, it makes it easier for you to.
Kwa hiyo inakuwa rahisi kuwaeleza kuwa kuna mtu yuko kwa ajili ya kuwasaidia katika mchakato mzima.
So it is very important to tell them that there's somebody who is there to assist them.
Umoja wa Mataifa unatumai kuwa mchakato huu utaleta suluhu kwa manusura wa ukatili wa kingono na watoto wao. Jeshi la Afrika Kusini lina walinda amani wake kwenye kikosi cha kujibu mashambulizi FIB MONUSCO kinachohudumu mashariki mwa DRC.
Naam, na hapo baadaye ni mashinani ambapo tutakuwa nchini Djibouti kumulika msaada wa IFAD ulivyowezesha wavuvi kuachana na kutupa samaki. Kulikoni? Usibanduke.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to NewYork and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best. Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Naam, ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na uchambuzi wa habari tulizokuandalia. Wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wanaoishi ukimbizini nchini Uganda wamesihi serikali yao ichukue hatua za makusudi kurejesha amani ili waweze kurejea na kuendelea na shughuli zao za kawaida. Wakimbizi hao wametoa ombi hilo walipozungumza na mwandishi wetu wa Uganda John Kibego aliyevinjari katika kambi ya Kyangwali inayoendeshwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR.
Kwa majina naitwa Ndayambaje Madvan. Mimi niko mkazi wa hapa Kasonga, niko refugee na maliza miaka 12. Na kwa kweli niko nationality, niko Mkongomani mwenyewe.
Unatuambia basi ulikuwa unafanya biashara gani hapa, umekuwa ukifanya nini
Bo, kwa biashara yenyewe niko na miaka 2 na niko nafanya biashara ya bar. Kongo si wazie kama ni ndoto, haijakuwa Kongo yetu tunaweza kubali kama tunaweza ishi ndani tukue na maisha bora.
juu ya vurugu?
Juu ni vurugo, vita inaendelea inazidi, ni bunduki kwenye silaha iko, hakuna maisha mzuri.
Naam, kwa majina naitwa Benjamin Basebanya. Mimi ni mkaazi wa kambi ya Kyangwali na ni Mkongomani kutoka DRC Congo. Unaona, ndio hivyo.
Basi una ujumbe gani ambao unaweza kutoa kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ambako kuna mizozo walikokimbia?
Ujumbe ambao mimi nitaweza kutoa kwa serikali yangu ya Kongo, ya nchi ya Kongo, wajitahidi amani na usalama uonekane ili nasi turudie, kwa sababu maisha ya ugenini ni maisha tu, lakini hatuishi kama vile tungeishi nyumbani. Tunaishi na wasiwasi, tunaishi na hofu. Labda wangejitahidi wagombanishe, tuone kama siku ijazo tunaweza rudi kwetu tukiwa na amani na furaha. Ndio kikubwa zaidi sana, labda serikali yangu ingegombania sana, na ile usalama ikipatikana, ndio na mimi furaha yangu.
Jina lako kwanza.
Jina langu wananiita kwa Haja na Nem. Tunapenda hii nchi sana.
Unasikia vipi wakati unasikia kule Kongo nyumbani bado kuna vurugu?
Kama mimi nasikia hivyo, mimi nasikia mimi narumia, familia yangu iko kule. Hata saa hii wanamaliza kupiga kwangu simu, masasi iko kule. Mimi nasema sasa kama ndugu yangu inakufa, barabara hakuna ya kupita ndani, inaingia huko. Na tunaomba UNHCR iko na nguvu. Kama inapata nguvu, inatuletea hata wadungu yetu, tunafurahi.
Kwa majina mimi naitwa kwa Idi Nasibu Davis. Serikali ya Kongo yenye ndezi ambia wapiganishe, wapambane, watuletee usalama ili na sisi turudi kwetu tuikale vizuri na tufurahi.
Naam, sasa ni mashinani, tuingie nchini Djibouti ambako kama si msaada kutoka mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD, wavuvi wangeendelea kupata hasara ya kutupa samaki kutokana na kupungua zaidi kwa wateja wakati wa COVID-19 na wakati huo huo wakiwa hawana mahali pa kuwahifadhi samaki hao. Mohamed Ali Abubakar ni mmoja wa wavuvi hao.
Biashara ya samaki ilikuwa imepooza katika ukanda huu. Awali ilikuwa tusipopata wateja kwa siku hiyo, tulikuwa tunalazimika kuwatupa kwa kuwa hatukuwa na namna ya kuwahifadhi. Shukrani kwa IFAD, tumepata boti na chumba cha baridi, na hii imefanya maisha yetu ya kila siku kuwa rahisi. Tangu tuliponunua chumba chetu cha baridi, samaki wanaweza kuhifadhiwa kwa siku kadhaa. Tuna wateja wengi zaidi wa Djibouti na Ethiopia ambao wanakuja kununua samaki kutoka kwetu. Pia tunasambaza kwa migahawa na wakazi wa vijiji vinavyotuzunguka hapa wanakuja vile vile kununua samaki kutoka kwetu. Tunaishukuru IFAD kwa msaada wao.
Hongera sana Mohamed Ali Abubakar na shukrani kwa IFAD kwa msaada huo muhimu. Nami sina budi kuweka nukta katika HabarizaUN siku ya leo. Basi hadi hapo kesho, lakini waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN na katika Twitter rambaza HabarizaUN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha HabarizaUN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa,